Live on YouTube. Now, Siaya Senator James Orengo is hosting elders from the Agikuyu community in Ugenya. Our reporter Kevin Ogutu is following this up for us and now joins us live with an update. Good afternoon, Kevin Ogutu, and what do you have for us? Some of the Agikuyu elders are meeting up with Senator in game. What's the latest?
Much. Yes, thank you so much. Yeah, thank you so much. We are in Ugenya, the home of Siaya Senator James Orengo, and we have a delegation here from the Agikuyu community, the elders, and since I'm lucky enough to be with them, I will go straight to the chairperson of the delegation. So as we can get a proper picture on exactly how many are they and what will be transpiring in this part of Siaya County. So welcome to KTN News. I've just told our viewers that I'm here with the chairperson, so I will be telling you, I will be just be asking you so that you can tell the country why this delegation is here and some of the objectives of this particular meeting.
Asante, mimi nitaongea kwa kasi, nataka hata wale wako nyumbani wasikie. Kwanza, hii ni siku yetu ya muhimu sana tukiwa hapa Siaya. Hii ni safari tulianza mapema mapema. Kuna wakati tumekaa kikao na viongozi wa Wajaluo pamoja na Luo Council of Elders. It's a long time mpaka tukafikia sasa turudishe yule urafiki yetu ile ya zamani kutoka wakati wa Jaramogi na Kenyatta. Nataka kusema kitu moja, tumegombana bila sababu na Wajaluo na Wakikuyu, na wakati wazee tulikaa chini, tuliangalia na tukaona sisi hatutakani kuwa tunapigana. Tumepigania hii nchi sana kutoka uhuru tukiwa pamoja, na kwa hivyo hakukuwa na haja watu wetu wawe wanakosana au wanaongeleshana vibaya. Hiyo ndio sababu unatuona hapa leo. Tumefurahi sana hata kwa njia tukija, wakati Wajaluo wametuona na hizi uniform zetu, wamefurahia kwa njia sana. Tukija tumesalimiwa kila pahali. Hiyo ni kusema udugu imerudi, na ndio sababu wakati tuliagana tukiwa Nyeri siku moja, sherehe moja, sisi tukama tunaongoza na tulikuwa tumeshijia hawa watu nao, Bwana James Orengo akasema tutarudia hiyo hapa Siaya, na ndio sababu sisi tumekuja kula na kula ni kama kiapo, tukikulia pamoja. What actually I can say, there is no way hautakubali kama wasee wakati mwingine Wajaluo na Wakikuyu hawabane tena. Ile ingine ningetaka kusema sisi kama Wakikuyu, kwa sababu ya kutaka amani, sisi ndio tuko ndani zaidi ya Azimio, na kwa hivyo nataka watu wajue kwetu watu wameanza wengi almost 70% sasa wako nyuma ya Raila Odinga. Nataka kurudishia asante waheshimiwa wetu kutoka Central wale wameandamana na sisi, kwa sababu hiyo ni kuonyesha saa hii sio kama zamani. Nafikiria zamani hatungekaa hivi. Kwa hiyo tukiwa nyumba ya ndugu yetu Orengo, hiyo ni kuonyesha Wakenya wote haja ya amani. Kwa hivyo tutaenda tukihubiri amani kila pahali, na tumeshikana na Kel kwa hapa na tumesema kitu moja, sisi wasee, hata watu wagombane au siasa iletwe, sisi hatutaachana, hatutatenganisha Wakikuyu na Wajaluo.
Naam, asante sana. Namuona Ker wa jamii ya Luo hapa, Ker Otondi, labda ungetueleza. Naona wewe pia uko hapa kwa mkutano huu, sasa utazungumza kwa niaba ya jamii ya Luo, labda Wakenya wangependa kusikiza kutoka kwako.
Mimi ni Ker Willis Opiyo Tondi, ni chairman wa Luo Council of Elders wa Kenya and the worldwide, kwa sababu mimi ndio nashikilia kiti cha Wajaluo wote, hata wale ambao wako nje. Kwa hivyo siku ya leo tumetembelea mzee wetu Jimmy Orengo nyumbani kwake, ambapo kwa bahati nzuri tumekutana na mzee Wachira ambayo amekuwa kama rafiki, kwa sababu jambo hili baina ya Waluo na Kikuyu Tulianza mbali kule Nairobi, alafu Bondo na mwisho Nyeri. Kwa hivyo ni mfano mwema ambayo imeonekana kati ya hawa jamii wawili, kati ya Luo na Wakikuyu.
Naam, asante sana Mzee Ker Willis Otondi. Kwa sababu ya muda tungependa tuzungumze na host pia vile vile. Na kabla ya hapo naambiwa kwamba gavana angependa kuzungumza kwanza. Karibu, labda from your end. Of course, this is a political season and we are seeing a delegation here from Mount Kenya. Of course, this is of
Kabla gavana hajasema, nilikuwa na kitu moja nataka ongeza tafadhali. Mimi nataka kusema ya kwamba kati ya Wajaluo na Wakikuyu tumefanya urafiki ambao tunafikiria Mungu akitujalia tutakuwa tukuendelea namna hii mpaka mwisho wa dunia.
Now let's cross over to the sitting governor of Siaya County, Okonel Sanga. This, of course, is of political significance in as much as, of course, in a few months we'll be leaving office. What is your take on this?
No, it's a very good thing that the Kikuyus and the Luos are coming together. You know, these are giants in this country. And believedly, even if you have to count how many professionals are from the Luo land and how many professionals are from the Kikuyu land, you will find that it is quite a big number. And therefore, if there is harmony in the operations of the Luos and the Kikuyus, it will lead to greater development of this country. It goes without saying that somehow in the past there were some fractures, and these fractures are the ones that we need to completely seal so that, as the elders have said, never shall we have such fractures again in our lifetime. Yes.
Well, thank you so much. I don't know whether I'll get the opportunity. Oh, we have also Mheshimiwa Maina Kamanda, of course, karibu nyumbani kwanza.
Thank you, thank you, thank you.
Then, of course, from your end, of course, you must have something to share with us on this occasion.
We are delighted so much to be in our brother's home. And first and foremost, I want to thank these wazees, both sides. When these wazees started this journey over 3.5 years or 4, they were called names. Nobody breathed in them. A few of us, like me and Kioni, came to their support, and we have worked with them. We have been with them all the time they have been here. Senator Orengo is also the instrumental. I don't want to say many things that Orengo and other leaders of Luo Nyanza have done on working along with these leaders. Their issues, they have gone together. We Kikuyu believe in our old men and the leadership of old people. And we normally see where there are old men, things go well. And it is for this reason that we have come a long way. And we want also to thank the Azimio party leader, Raila Amolo Odinga, because he has also blessed this initiative all through. And it is from that note that we in Central, we have been able to embrace one another. For me, I have never been to this part of Luo Nyanza. Besides, I have been a very good friend for Orengo for many years. But coming here and talk to his home, I couldn't have done it if it was not the handshake and this initiative that these old people started. We have cemented the union of Kikuyu. We have a rich history as the two communities. We cannot talk about it just for a few minutes we have for one sitting, but the history of the two communities. And I think it is that the president and the Right Honorable Amolo, they sat and agreed, let's trace where our problem started.
And I think we are on the right path with these elders.
Thank you so much, Mheshimiwa Maina Kamanda. But we like to get it from the host or the host's mouth. Of course, you're the sitting senator, but we are also pleased to see this kind of delegation. Maybe you could take us through what has not been said with regards to today's program.
But first, and more importantly, we must appreciate the work done by our leaders, our two principals, Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga. They have shown that if you have the right vision, nothing is impossible. And now we are seeing the impossible happen. I'm grateful to the Kikuyu Council of Elders, the Luo elders, because also they were in the same pathway. And when a lot of people didn't believe this can happen, they took the first steps to make sure that we deepen and enlarge our relationship. And therefore, I hope that at the end of this process, and in August, under the leadership of Raila Amolo Odinga and Uhuru Kenyatta, we'll have a transformation, but a continuation of the work that has been started by Uhuru Kenyatta and Raila Amolo Odinga. And I hope that this is not going to be the last visit. We are going to continue. We are going to work as a team. You know, Mheshimiwa Kioni has been very passionate about this process. Our chairman, Dr. Nyikal, also just arrived, but I think you're going to talk to him a little later. So we wish every Kenyan to join this journey towards unity, getting the country together and supporting Azimio ya Umoja. Thank you, Mzee Wachira. Thank you, Ker. And I think we are getting somewhere.
Thank you very much for that detailed explanation of what exactly is going on here at the home of Senator James Orengo, quite a powerful delegation here from Mount Kenya, and of course the need to uphold unity between all the communities ahead of the August 9, 2022 general election, and of course the years after that. I don't have much to add on that. I just want to get back to you in studio.
Thank you very much, Kevin Ogutu, who is keeping tabs on that.